Mazingira ni kwamba shughuli za uchukuzi zimetatizwa kwa muda wa saa 8 kwenye barabara ya Namanga Kajiado kufuatia maandamano ya wafanyabiashara wa makaa waliofunga barabara hiyo wakilaumu serikali ya kaunti ya Kajiado kwa kile wanachokitaja kwamba ni kupigwa marufuku kwa biashara ya makaa. Wafanyabiashara hao ambao wengi ni akina mama wajane wanasema kwamba walikuwa wakipata mapato kutoka kwa biashara hiyo ya makaa ila sasa wanateseka. Aidha, waandamanaji hao wameshutumu maafisa wa polisi kwa kuzuilia makaa yao zaidi ya magunia 200 wakisema kuwa wanao wamekosa kwenda shule baada ya biashara zao kulemazwa. Wakati huo huo, wahudumu wa magari wameelezea kughadhabishwa kwao na maandamano hayo ambao wanasema kwamba yameathiri biashara yao ya uchukuzi pakubwa.
Nakata shamba, sio nakata shamba ya mtu, nakata shamba yangu. Sasa hii ile mategemeo tuko naye jana, walikuja juzi, walikuja wakatubebea, wametubebea wote, hakuna mtu sahi ana kitu ya kulipa. Mwisho wa mwezi inafika, mimi sina kitu ya kulipa loan.
Sisi ni watu yatima, hakuna wasee na nakuja kuchoma makaa ya watoto yetu, na serikali inasema naenda iko na mali ya watoto yatima, na saa hii nakuja kuchoma makaa ya watoto yatima. Sisi naenda wapi?